Shetani yule mjanja atakuharibu ikiwa utamtolea moyo wako.
Bali aingie, mpokee Yesu leo, uishi maisha matakatifu.
Amka, pambana, kwani shetani ananguruma kama simba. Akikutafuta ameze, ukiwayawaya atakurarua. Amka, pambana, kwani shetani ananguruma kama simba. Akikutafuta ameze, ukiwayawaya atakurarua. Ukubali damu yake ikutakase. Usipotee tena, ukaribie zizini mwake.
Kwake kuna salama na amani ya roho.
Kubali leo kuitwa mwana wa Mungu. Kubali damu yake ikutakase. Usipotee tena, ukaribie zizini mwake.
Kwake kuna salama na amani ya roho.
Kubali leo kuitwa mwana wa Mungu. Amka, pambana, kwani shetani ananguruma kama simba. Akikutafuta ameze, ukiwayawaya atakurarua. Amka, pambana, kwani shetani ananguruma kama simba. Akikutafuta ameze, ukiwayawaya atakurarua. Amka, pambana, kwani shetani ananguruma kama simba. Akikutafuta ameze, ukiwayawaya atakurarua. Ukiwayawaya atakurarua. Ukiwayawaya atakurarua.
Tulikuwa kwa somo la 9 linalo kichwa kinachosema utume kwa wenye nguvu na kwa matajiri. Hii neno matajiri tuliongeza katika hii fundisho, me haiko. Me ukiangalia ndani ya fundisho Wanasemea zaidi wenye nguvu kimadaraka na matajiri kipesa. Sasa wanatuomba ya kwamba tunapaswa kufanya utume kwa watu kama wale. Wanatuomba kufanya utume kwa watu wenye nguvu na watu wenye madaraka. Fungu la ukariri tulikuta katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wake wa 26, ambayo ilikuwa inakisema Mathayo 16 mstari wake wa 19. Katika Swahili inasema, kwani atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Hapa walituonyesha namna gani ijapokuwa lengo yenye unaweza fikia katika maisha, ijapokuwa pesa zenye unaweza kupata, lakini ingawa inaweza fikia kiwango ya kwamba umepoteza nafsi yako, umekosa, Mswahili nyingine, umekosa mbingu, ile haina nini? Haina maana. Ndiyo maana wakatutuma katika juma hii ya kwamba tuna shurti, ya kwamba tuna kazi ya kuwaendea wale ambao ni wanani, ni matajiri na watu wenye nguvu. Katika kiingilio walituonyesha namna gani Mungu huwajali matajiri na wenye nguvu. Mungu huwajali matajiri na wanani na wenye nguvu, kama vile anajali masikini, kama vile anajali matajiri. Mungu hana upendeleo kutujali sisi wanadamu. Mungu hakutoa mwana wake wa pekee ili akuje akufie watu fulani, lakini anasema ya kwamba alimtoa mwana wake wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee mbali awe na uzima wa nini? Wa milele. Siku ya kwanza ya juma kulikuwa na fundisho lenye lilikuwa linasema, tulizungumzia mtu ambaye alikuwa na nguvu, ambaye Mungu alipatia nguvu, ambaye ni Nebukadnezar. Huyu Nebukadnezar, katika kisa cha Nebukadnezar alikuwa ni mfalme, na alipokuwa mfalme alikuwa akiheshimika sana na ulimwengu mzima. Sasa ile kiburi, ile nani, hali ya kuheshimika ilimuleta kukuwa na kiburi, akaona ya kwamba amekuwa hata juu ya nani? Juu ya Mungu. Na kwa kuwa Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni wa upendo, alipenda amrudishe. Na siku moja huyu mfalme Nebukadnezar aliona ndoto. Anapoona mti mkuu umeota, umefika mbinguni, umejaa dunia, na juu ya hiyo mti wandege wamekuja wameketi, na wanyama wanaketi chini ili wapate kivuli, wandege wakikula matunda. Lakini alipotoka katika usingizi, ile ndoto ilimchanganya, akajiuliza hii ndoto ina maana gani? Ikamsumbua. Aliita watu wake ambao walikuwa naaminia, lakini hawakuweza kumpatia tafsiri ya hiyo ndoto. Kwa neema kubwa hapo nani kulikuwa wa vijana ambao walikuwa wametekwa mateka yani Daniel, na Danieli walimuitisha. Alipofika pale wakamuuliza apapatie maana ya hiyo ndoto. Na Danieli aliambia mfalme, hiyo mti yenye umeona imepanda mpaka mbinguni ni weye, ni utawala wako ambao umefanya nini? Umeenda kinyume na Mungu, umejiinua sana mbele ya macho ya nani? Ya Bwana. Na utaondoshwa kwenye utawala, utapelekwa porini. Na kweli Nebukadnezari waliweza Bwana kwa kuwa ni wa huruma alimuondoa, Bwana alikuwa na ruhusa, alikuwa na mamlaka ya kumumaliza, ya kumteketeza, lakini kupitia huruma zake alipenda Nebukadnezari, kwa kuwa Bwana hafurahie mwenye dhambi kukufa, bali anafurahia mwenye dhambi kutubu na kumrudilia. Alimkamata Nebukadnezari akamruhusu aende porini, na huko porini alifanya hapo miaka 7 akila majani kama vile wanyama. Na unapoendelea kwa chini, Nebukadnezari alipopitia hiyo kipindi akasikia sauti na akasikia moyo unafanya nini? Unamuuma. Na kwa roho ya unyenyekevu akasema maneno haya. Nitayasoma katika Kifaransa kwani wanasema: le récit biblique de Nebuchadnezzar qui avait repris ses esprits est connu de Dieu. Hapo wanatuambia le récit biblique de Nebuchadnezzar qui avait repris ses esprits et reconnu le Dieu créateur montre que Dieu se soucie des riches et des puissants. Hapa nimeonyesha ya kwamba Nebukadnezari anapokuwa kule porini akila majani kama vile mbuzi, aliweza kujinyenyekeza akamtukuza Mungu. Mnaposoma katika Danieli 4 utakutana ile kisa cha mfalme Nebukadnezari. Akajishusha akasema Mungu ni Mungu muumbaji na Mungu ambaye anatawala kila kitu ulimwenguni. Kupitia Daniel, mfalme Nebukadnezar aliweza akapata nini? Akapata bahati ya kumrudilia Bwana. Tutaenda mbio mbio kwa maswali na nyongezo tutazipana kwa nyuma. Siku ya pili ya juma, yani lendi, tulikuwa na kisa cha mwingine ambaye alikuwa ni mwenye nguvu ambaye ni Naamani. Hiyo tunaikuta katika Wafalme wa Pili sura yake ya 5 mstari wa kwanza unashuka hapo utakutana hii kisa cha huyu nani, jemadari mkuu Naamani. Huyu jemadari mkuu alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule aliyekuwa akisimamia jeshi la Siria, lakini alikuwa na shida kwa kuwa alikuwa na ukoma, na tunajua ya kwamba hiyo wakati ukoma ilikuwa mojawapo wa magonjwa ambazo zilikuwa zikiwasumbua, na kama uko na ukoma ulikuwa na malimite msosiete. Wenye walipima kuishi pamoja na wale wenye wako na ukoma wanajua kwamba wakoma hawawezi kuishi pamoja na watu wengine munini msosiete. Lakini kwa kuwa huu mfalme na pardon, huyu jemadari Naamani kwake walipoenda nani Israeli kugombana, kuna musika ambaye waliteka mateka, na ule musika alikuwa akitumika kwake kwa huyu jemadari. Sasa wakati ule musika alikuwa akitumika akifanya makazi zake za nyumbani, alimwendea mama yake, mama patroni yake, akamwambia, lakini mama, ijapokuwa baba anateseka, huko kwetu kuna nabii wa Mungu ambaye anaweza akafanya nini? Akamsaidia. Na nabii huyo alikuwa nabii nani? Nabii Elisha. Walimwendea huyu Naamani ambaye alikuwa ni mtu mkubwa katika utawala wa Siria, wakamwelezea, wakamwambia, wametuambia ya kwamba katika mji wa Israeli kunaweza patikana mtu ambaye anaweza akakufanya nini? Akakusaidie katika hali hii ya magonjwa yenye unakuwa nayo. Walimuelekeza wakamfikisha Israeli. Alipofika mbele ya nabii Elisha, alimpatia kondisio ya kujitupa majini mara 7. Lakini huyu mfalme, huyu jemadari alisikia ya kwamba cheo yake haifanyi nini? Haimpermetre kujitupa katika ile maji. Tunaposoma katika vitabu vya roho za unabii watatuonyesha ya kwamba ile kumwambia kwamba ajitupe majini ilikuwa ni sinye ya unyenyekevu. Na kweli kupitia Roho Mtakatifu alimsaidia akakubali, Lakini kwa mwanzo alisema ya kwamba huko kwao aliacha maji yenye iko hata propre yenye inashindia ile maji yenye wanafanya nini, wanamwambia ajitupe ndani. Lakini kenye yeye aliweza kusahau ya kwamba ile maji ingawa ilikuwa machafu ama ngisi ilikuwa, lakini Roho Mungu alikuwa ndani. Na huyu nani jemadari aliweza akajichovya maji mara 7 na aliweza akafanya nini? Akapona. Katika kupona yake aliomba, alijua ya kwamba kabisa katika Israeli kuna nani? Kuna Mungu. Na hapo ndipo alimuomba ule nabii Elisha ya kwamba amupatie ruhusa ya vitu viwili. Kwa kuwa kule kwao Siria walikuwa wakiwaabudu miungu. Alimwambia, uniruhusu nichukue udongo wa huku Israeli niibebe kule kwetu. Ile wanatuonyesha ya kwamba anapoomba ya kuwa apeleke achukue udongo ya huko Israeli kuipeleka katika Siria, alikuwa na haya jua kwamba Mungu anapatikana mahali pote. Ijapo zambi zinaweza kutukinga zetu, zinaweza tumana hatuone uwepo wa Mungu, hatusantire presence ya Mungu, lakini Mungu anapatikana mahali popote. Akamwambia kitu kingine ya kwamba uniruhusu huko Siria watakapokuwa wakienda kuabudu ile miungu yao, nami uniruhusu nikuwe pembeni yao, kwa kuwa nisipoteze. Alikuwa akiogopa kupoteza nini? Cheo chake. Ile ilikuwa ikionyesha ya kwamba unapoendelea kusoma hii fundisho walituonyesha kwamba hiyo inamaanisha ya kwamba tunapomsogelea Bwana kuna vitu fulani fulani ambavyo bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuviacha. Ndio maana mnamuona analomba hilo vitu viwili ya kwamba wamruhusu achukue udongo ya huko Israeli aipeleke huko Siria, ili inayomaanisha ya kwamba anapopeleka ile udongo ya Israeli kwani ni udongo yenye anakonserike, ni udongo yenye inabarikiwa, ambapo hakujua kwamba Mungu anapatikana mahali popote, ijapokuwa zambi za mwanadamu, ijapokuwa hali ya mwanadamu inaweza tumana hatuone ule uwepo, lakini Mungu anapatikana mahali popote. Wakatuonyesha ya kwamba katika fundisho sisi tunapowaendea wale ambao ni wakubwa kifedha ama kiutawala, tuna shurti, tuna kazi ya kuendelea kufanya nini? Kuwahudumia, kuwasogeza kwa Yesu. Kwa kuwa tusizani ya kwamba muamini mpya atakuwa sawa yule ambaye anafanya miaka fulani bila nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii siseme mimi nawaza ilishakuwa katika hii kanisa yetu. Mnapoona watu wanabatizwa hapa, wanakamata ase mtu mzazi fulani atasimamia fulani fulani fulani. Hiyo ina maana ya kwamba wewe mwenye wamechagua kusimamia wale unapaswa fanya nini? Waelekeza kiroho, kwa kuwa wao ni wachanga katika nini? Katika imani. Na kama wamekuchagulia mtu mwenye haufanyi hiyo kazi, ujue kwamba Mungu atafanya nini? Atakuuliza. Kwa kuwa nao wanaweza kuwa wako na shida kama hizi za nani? Za Naamani. Lakini unapomsogelea utaenda ukimuelewesha pole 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 na ataelewa zaidi. Siku ya pili tulikuwa na fundisho lenye lilikuwa linasema kushuhudiwa kwa wasomi. Nukta mbili, Nikodemo. Huyu tunamuona Nikodemo ambaye alikuwa anamshuhudia kwamba ni msomi. Na tunajua ya kwamba mojawapo wa vile ambavyo vinaletea watu kiburi ni masomo. Mojawapo wa vile ambavyo vinaletea watu kiburi, kukuwa na kiburi, watu ambao ni wasomi, watu ambao ni wako na pesa, watu ambao wana madaraka, mamlaka, wale watu ni watu wa kufanya nini? Wa kuombea. Sasa huyu Nikodemo, sababu naye ya ile Cheo chake kenye alikuwa akioccuper, wanamsema kwamba alikuwa maître de loi. Ha? Maître de loi donc ni yule mwenye mwanasheria. Kama kumepatikana shida fulani, ndio mwenye watauliza sheria inasema nini kwa hii kitu. Sasa huyu Nikodemo kwa sababu ya hiyo mamlaka yake akapenda amwendee Yesu Kristo, lakini juu ya hiyo mamlaka hakupenda aende mchana, akaenda usiku. Akafika mbele ya za Yesu akamuuliza, Mwalimu, nitafanya nini ili tufanye nini niokolewe? Swali nzuri sana ambayo kila mmoja wetu anaweza fanya nini? Anaweza uliza. Yesu alimwambia, nakwambia kama mtu hazaliwe mara ya pili hawezi akafanya nini? Kama mtu hazaliwe mara ya pili hawezi akafanya nini? Hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Akakuwa amechanganyikiwa. Kwa kuwa tunaona kuna place politique ou bien maisha yenye unaweza kuwa unaoccuper na kuwa obstacle kwako. Ase wenye watasikia nimefanya hivi watajiuliza nini? Lakini wanatuambia kwamba huyu Nikodemo alikuwa anajua sheria yote inasema namna gani. Lakini kulingana na hii nani cheo chenye alikuwa nacho, hii usomi, hii ujuzi yenye alikuwa nayo ikamtiamo kakiburi. Lakini iko na neema kwa kuwa yeye alifanya nini? Tunaposoma katika hilo kisa tutaikuta katika Yohane 3 mstari wa kwanza kunashuka pale. Utaona hiyo kisa ya Nikodemo na Yesu. Wanatuambia hapa chini, nous pouvons voir ce verset que Nicodème avait de toute évidence été grandement influencé par Jésus. Il chercha à le protéger quand il était en vie, puis l'honora après sa mort. E tunaposoma katika hii nani shairi, tutaona kazi ambayo huyu Nikodemo alifanya kwa Yesu. Sasa na sisi hiyo place sociale yenye tunaweza tukaoccuper, tungeitumikisha kwanza kwa kufanya nini? Kwa kufanya kazi ya Bwana. Hiyo ndiyo ya maana sana. Au lieu ituletee kiburi, au lieu itumane tunajiinua, tungeitumikisha kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Bwana. Siku ya ine ya juma, yani mercredi, tulikuwa na fundisho lenye lilikuwa linasema pardon? Huduma kwa watajiri. Huduma kwa wanani? Kwa matajiri. Huduma kwa wenye pesa. Sasa hapa wanagusa pesa. Hapa tunamkutana kijana tajiri ambaye anamwendea Yesu, naye bako historia ya huu nani kijana tajiri na ya Nikodemo ni hadithi mbili zenye ziko presque sawa, mais utofauti tutauona kwa kuitika yao wito wa nani? Wa Yesu. Naye anamwendea Yesu Kristo anapomuuliza, mwalimu mwema. Yeye aliongeza mwema. Alikuwa akijua kwamba Yesu ni nani? Ni mwema. Nifanye nini ili niweze kuokolewa? Kwa kuwa mnapoona hivi visa vyote vyenye tumefanya, Yesu alikuwa akiona kamwiba ka kila mmoja. Nani tukiona kwa Nebukadnezari mwiba yake ambao tunakumbuka nani Paulo, mwiba ya Nebukadnezari ilikuwa ni kiburi. Alikuwa na kiburi ya kufanya nini? Ya kuvuka kipimo. Nani Nikodemo? Ilikuwa ni juu ya masomo, kujiinua juu, alikuwa na masomo. Na huyu nani kijana tajiri, shida yake ilikuwa ni pesa. Sasa hapa wanatuambia ya kwamba huyu anapomuuliza Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuokolewa? Akamwambia, nenda ukauze Vyote ama ukauzishe ukapatie wanani vyote vyenye ulivyo navyo, uwapatie wanani? Wa masikini. Ile neno ilimuuma sana. Akafanya nini? Akaondoka zake akaenda. Mwa hii nani huduma kwa watajiri tunamkutana nani? Zakayo. Zakayo ambaye yeye amepata neema ya kipekee ya maisha. Anaposikia ya kwamba Yesu atapita hapa Birere, anapojielekeza par exemple Katindo, anasema kwa kulingana na kimo ya urefu wangu, nikienda katika watu wengine sitaweza kufanya nini? Sitaweza kumuona Yesu. Zakayo akapiga mbio, akaenda kupanda kwenye mti wa munini wa mkuyu. Ile mti wa mkuyu kwenye waliishi ku village ina makakasi. Lakini kulingana na hiyo haja yenye alikuwa nayo ya kumjua Mungu, hakuona ile makakasi. Alipiga mbio akafanya nini? Akapanda. Na Yesu Kristo alipopita chini ya hiyo mti akamwambia Zakayo, shuka mbio, wokovu uko kwako. Neno nzuri sana ambalo kila mmoja wetu angeliomba kwa leo. Zakayo alifanya nini? Alishuka akaenda pamoja na Yesu. Na walipofika nyumbani mwa Zakayo, Zakayo aliweza kutubu. Kwa kuwa Zakayo alikuwa mtoza kodi, alikuwa taxateur. Na katika hii kisa cha Zakayo wanatuonyesha namna gani wanapoketi na Yesu nyumbani mwake aliweza kuomba msamaha. Akasema, wale wote ambao nimewanyang'anya, pardon, wale wote ambao nimewanyang'anya fedha zao, mali yao, nitafanya nini? Nitawarudishia. Ndio maana niwaambia ya kwamba hiki kisa cha utajiri kijana na Zakayo nayo inachangana, lakini neema ya Zakayo mali yake haikufanya nini? Haikukuwa kipingamizi ya kumwona Yesu Kristo. Lakini tunapoona kwa huyu kijana tajiri, mali yake ilikuwa kipingamizi, ilimzuia kumuona nani? Kumuona Kristo. Ndio maana wanatuambia katika fundisho, wanatushauria wakituomba, Mungu anaweza kutubariki kipesa. Mungu anaweza kutupatia akili yenye tunapaswa fanya juu iwezekanavyo, ile isiwe kipingamizi, isiwe kibambazi ya kutukoshesha ufalme wa nini? Wa mbinguni. Siku ya tano ya juma, yani jeudi, tulikuwa na fundisho lenye linasema la mission auprès des puissants. Hii la mission auprès des puissants wanatuonyesha namna gani inakuwa sawa imerudilia nini kichwa ya fundisho. Wanatuambia Jésus savait comment se lier d'amitié avec les puissants. Unaposoma hii kisa, hii fundisho, utaona nani njama ama strategy zenye Yesu alikuwa akifanya ili aweze akawalete kwake wenye pesa ama wenye madaraka. Na anatuambia ya kwamba kitu ya kwanza yenye alikuwa anafanya ni kuwasogelea. Kwa kuwa hautajua shida yenye mtu iko nayo wakati hauwafanya nini, haumuongeleshake, haumusemeshake. Na kule chini mtaona ile iko mojawapo wa strategy zenye tunapaswa fanya nini, tunaweza tumikisha. Na katika hii fundisho anatuambia katika hii huduma kwa wenye nguvu, ilikuwa Yesu anapofanya vitu, anapofanya kazi, ilikuwa ikienda ikipapanya mahali pote. Na wale wenye nguvu, wale matajiri wanaposikia namna gani yenye Yesu anafanya, Inawavuta, inawaleta kufanya nini? Kumsogelea. Ndio maana wakatushauria ya kwamba hali ya kwanza ya utume yenye tunaweza kuwafanya kwa wenye nguvu ni namna tunavyofanya nini, tunavyoishi. Kwa kuwa kuna banatwa hausita kuendea. Par exemple, mimi najua kama we unajua nje tunachangiaka pombe par exemple. Sasa mimi natoka kwa kanisa tunaitanaka fasi fulani tunachangia pombe. Me kesho mimi ndio mimi nakuwa wa kwanza kukuya kukufundisha kuacha pombe. Je, utakubali? Lakini unapojua ya kwamba mimi nahamakia pombe kileo, na kweli ninapokuja kukusensibiliser, kukuhimiza kwa kuacha pombe, unaweza ukafanya nini? Ukanisikia. Kwa kuwa wanatuambia na mfundisho jinsi Yesu alikuwa akitumikisha, ilikuwa kwanza kutenda. Wale watu wenye nguvu wanaposikia mambo yenye Yesu anayatenda, wanasikia wanakuwa intéressés. Mwao wote wenye tumejifunza huku, Nikodemu, nani Laza, nani pardon, huyu mtu mfupi, wote walifanya nini? Walimwendea Yesu wanaposikia yenye anafanya nini, anayafanya. Aliweza akawaponye vipofu, aliweza akawaponye wagonjwa, alifanya mambo mengi, na hiyo ikawapatia watu shauku ya kukuja kwake. Na sisi wanatualika ya kwamba namna tunavyoishi, namna tunavyotembea, iwe yale inaweza kuattirer, inaweza kuwasukuma wengine kwa kufanya nini? Kwa kutufuata. Hapa chini, katika watu wenye unaombeaka, tunasema hivi, katika watu wenye wanafanyaka nini? Unaombeaka. Kuko katikati yetu kuko mtu mwenye iko na liste ya watu wenye anafanyaka nini? Anaombeaka. Je, kuko mtu mwenye iko na watu wenye anaombeaka? Ndiyo. Wanatuambia kwa ile liste ya wale watu yako, kama ulishaandika watu tano, kama ni mbili, kama ni mmoja, aseme uongeze hapo mtu mmoja. Sasa hauwezi ongeza kwa kitu chenye haukukuwa nacho. Kama haukukuwa nao, donc wewe unaanza sasa. Unapoanza utafika wakati sasa ya kuongeza. Wanatuambia ya kwamba muwale wenye uko nao utafute mtu mwenye madaraka ama mwenye pesa, mwenye mnaweza jadiliana facilement, eh? Umuongeze kwa wale watu wenye unaombea. Utakapomaliza kumuongeza, umutumie message. Inaweza kuwa ni kabarua kenye utamwandikia, inaweza kuwa ni message téléphonique yenye utamtumia, umwambie mimi nakuombea. Tumeelewana? Kwa ile liste ya watu wako wenye unaombea, utafute mu watu wengine wenye muna mahusiano kameme, mtu mwenye unaweza jua keno mimi naweza pata numéro yake facilement. Juu nikisema par exemple niombee Katumbi, sitapata numéro ya Katumbi na siongeake na Katumbi. Mimi nakutuambia ya kwamba utafute mu wale watu wenye unajua ni wenye nguvu, ni matajiri, anaweza kuwa na iko na pouvoir, mamlaka, umuongeze mu watu wenye unafanyaka nini, unaombea. Umuombee ili Mungu aweze kufanya nini? Kuendelea kumuonyesha njia ili asikuwe miongoni mwa wale watakaofanya nini? Kupotea ama kuangamia. Na utakapomaliza kumuongeza kwa ile liste ya watu wenye unaombea, umutumie ujumbe fupi, kama ni papier yenye utaandika, kama ni message, kama ni nini, wewe utajua, unamwambia mimi nakuombea. Lakini wanatushauria wanapotuambia usiandikie mtu kwa kumflatter. Sijua kuflatter tutaisema, mimi nawaza mnasikia le mot flatter. Usiandikie mtu ke unamuombeaka juu jipendekeze kwake, hapana. Umwandikie na unajua kwamba unafanyaka nini, unavifanyaka. Kwa kuwa ukiandikia mtu ke unamuombeaka na haumuombeaka, ni mmoja wapo wa dhambi zenye Mungu atafanyaka nini, atakuuliza. Na ule mtu utakapomwandikia ya kwamba unamuombeaka, Unaachia pale. Ile ujumbe yenye utakuwa umemwandikia ke unamuombea, Roho wa Mungu atafanya nini? Ataishughulikia. Kama kweli unafanyaka nini, unamuombea, na utakapo kwa wakati unaofaa wenye wewe haujue yenye mie sijue, utaona matunda ya ile maombi yako. Kwa kuwa kupanda ni kwetu, lakini kukomalisha ni kwa nani? Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mara na katika hii fundisho walituambia ya kwamba tunapoenda kuwahubiri wale watu wenye nguvu ama watu wenye pesa, tusijiatendre ke aussitôt tunamhubiri aussitôt anaitika kukuja kwa Yesu. Hapana. Tunapomfikishia ujumbe, yanayobaki kwetu ni kufanya nini? Ni kuomba Mungu aendelee kukomalisha ile ujumbe ndani mwake, na kwa wakati unaofaa, kwa saa na dakika yenye Mungu yeye mwenyewe anafanya nini? Anajua ataamua kufanya nini, kumfuata yeye. Asante kwa machache, ndio iliyokuwa fundisho letu. Tunaalika wale ambao wanakuwa na nyongezo, wale ambao wanakuwa na nyongezo na maswali watakaribia hapa mbele. Par exemple, uko gouverneur kwa mfano, pale uko mtu mwenye nguvu. Nguvu signifie quoi? Donc tu as une mainmise kwa watu fulani, una mamlaka kwa watu fulani. Ile ndio nguvu zenye wanasemea. Wanaposema wenye pesa ni neno yenye naeleweka, eh? Wanaposema watu wenye pesa, eh? Mimi sijui kama na mtoto mdogo ukimwambia aseme ule iko na pesa atajua unamaanisha nini. C'est-à-dire kwa ni mtu mwenye haiko mhitaji. Kwa kuwa tukumbuke fundisho yenye tulimaliza ilikuwa ikituambia huduma kwa wanani? Kwa wahitaji. Wahitaji wenye walikuwa wanatuambia ni unakosewa par exemple na kitu fulani. Mais sasa wale wahitaji wakatuonyesha ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kuwa wahitaji kiroho na kuna wale ambao wanaweza kuwa wahitaji kimwili. Na wakatuambia ya kwamba mbele ya kufanya urépondre ku besoin ya kihitaji kiroho, unapaswa kwanza répondre ku ile besoin ya kuhitaji kimwili. Kwa kuwa ukikutana mtu mwenye anataka kufa na njala, hana façon nyingine ya kufanya, unaanza mhubiri, sidhani kama atafanya nini, atasikia ile mahubiri. Sijui kama umepima nielewa ndugu. Asante. Karibu ndugu.
Asante.